BMG pamoja daima.
Toka nimekaa hapa sijawahi kumuona mbunge alive au ana kwa ana kama hivi leo. Kwa kweli mwaka huu ni mwaka mwingine kabisa wa mageuzi. Kinachofuata pale, afya yangu haikuwa hivi, nilikuwa mnene kama mbunge huyu, lakini imeshazofika. Naomba mheshimiwa ukatulie bwana, wananchi wa Mwanza, watu wako wanalia, fedha hakuna. Sasa aangalie namna gani atatuwezesha Watanzania, aachie kidogo kamfereji ka pesa.
Miundombinu katika moja ya soko letu si rafiki, hatuna mageti kama mlivyoweza kukaona, soko letu ni chafu. Pindi kinyesha mvua utasikitika, inawezekana unafika. Na uzuri Mheshimiwa mbunge anafahamu kwa sababu ni mwenyeji kila wakati, na uhemezi mkuu huwa anapita hapa.
Soko letu la Mkuyuni, sijui kama umepita pita kote ukaona soko limebaki huku pembezoni pembezoni. Ukiwa nje kule unapita na magari wanakwambia hili ndio soko la Mkuyuni, ingia ndani sasa uone. Meza hizo zimebaki ni vichaka, na nadhani umeona hakuna wafanyabiashara. Sasa tunafanyaje?
Ninashukuru kwa ujio wa mbunge, huenda ikawa ni faida kwetu wafanyabiashara. Upande wetu wa nafaka, upande wa mahindi kule tuna shida moja, mvua zinapokuwa zimenyesha mazao yanalowana, kwani lile bati limetoboka kule kwa juu. Usalama ni mdogo sana, Mheshimiwa mbunge.
Mimi ninachoomba Mheshimiwa Mbunge, yani tutakachoanza nacho kwanza ni matundu kule ya vyoo. Maana matundu ya vyoo wanawake ni mawili, wanaume ni mawili. Unajikuta umeenda kule uani, choo cha wanawake kuna wanaume. Kwa hiyo inakugharimu kusubiri wanaume watoke uingie. Unaweza kutoka hivi tena uani, ukutana na mwanaume pale anataka kufanyaje? Kuingia.
Kuna vibanda mlitupimia hapa tukalipa hela yetu, ni miaka imepita kama mwaka 2008 hatujapewa vibanda mpaka wa leo. Wengine walijenga vile vya pale dampo, sisi hatujapata vile vibanda na tulilipia na hela yetu iko jiji. Sasa nilikuwa naomba kwa hilo, mkianza kunani hivi vibanda, naomba tupewe vile vibanda.
Changamoto yangu kubwa, Mheshimiwa Mbunge, sehemu ya kumwaga maji machafu, hasa sehemu hizi za mvua. Unakuta tunabeba maji kutoka hapo sehemu yangu ya kazi mpaka darajani, ndo tunakoenda kumwaga maji. Kipindi hiki cha mvua hata usafi ni shida. Tunafanyaje usafi? Huku ni vibanda, huku hakuna mtaro wa kupitisha yale maji.
Changamoto yangu, tuko kwenye vibanda vya halmashauri, bati zimeshaoza, zina nyufa ndani, tumeshaziba nyufa lakini haisaidii, mali zetu zinaharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa mwezi, kodi kwa mwezi tunalipa shilingi 30,000.
Mnalipa kodi shilingi ngapi kwa mwezi?
Mvua ikinyesha tunapata shida sana. Sasa hawana mazoea ya kulipa pesa ya kwenda chooni. Wafanyabiashara wengi wanakuja sasa huku chini kuna maeneo ambayo yamebomolewa. Jiji lilikuja kusema tubomoe kutokana na kuna vitu walivyosemea hivyo. Sasa saa hizi wamehamia huko, ni shida. Sasa ndio tuseme hakuna sheria inayelinda inayeweza kupewa hawa hapa sokoni, wale viongozi wa sokoni wa kusema kwamba watu wote waingie chooni.
Wafanyabiashara sokoni wamepungua kutoka 230 na kubaki wafanyabiashara 45, wakiwa wanaume 20 na wanawake 25. Namba 2, miundombinu ya soko siyo rafiki, maana hatuna mifereji ya kupitisha maji machafu, na pia mvua inaponyesha maji yanatuama, yanapelekea wateja wetu kushindwa kuingia sokoni kuchukua mahitaji. Namba 3, upungufu wa matundu ya choo, kwani yapo matundu 4, wanaume mawili na wanawake mawili. Namba 4, hatushirikishwi kwenye maamuzi ya tozo zinazotolewa na halmashauri, mfano kwenye zabuni za meza. Namba 5, mikopo ya 4% ya halmashauri ya kina mama haitolewi kwa wakati. Namba 6, soko letu sio rafiki kwetu hata kwa wateja wetu. Mapendekezo: tunaomba tujengewe soko kubwa la kisasa ambalo litaingiza masoko ambayo yapo pembezoni mwa soko letu ili tuweze kulipa tozo za halmashauri kwa usahihi.
Namba 2, tunaomba tuwe tunashirikishwa kwenye vikao vya maamuzi ya tozo za halmashauri.
Mheshimiwa mbunge ana miaka 5, lakini sisi tutachukua yale ambayo tutayaweza kwa mwaka mmoja, mengine atatekelezwa mwaka unaofuata na mengine hivyo hivyo mpaka wakati atakapokuja kumaliza kipindi chake cha uongozi, nafikiri tutakuwa tumeshakamilisha. Changamoto zinafanana.
Ila simalizi, naendelea.
Tunamwombea aendelee hata miaka 20 mingine ili aweze, kwa sababu tumeona kazi yake nzuri. Kwa hiyo mimi niwaahidi kwamba yale yote ambayo tumepitia katika kata zote, masoko yote manne tunayachukua, tutayapeleka kwenye vikao vya maamuzi ambavyo ni bajeti, na baadaye vitapitishwa, na baadaye tutawarejeshea matokeo ya yale ya ziara hii ambayo tumeifanya. Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru sana kwa wazo kama hili la kuweza kupita, na wengine wameshukuru pia. Asanteni sana.
Changamoto hizi yamkini inawezekana tusizitatue ndani ya muda mfupi. Zipo za muda mfupi, zipo za muda mrefu. Lakini lengo letu kubwa ni kwamba masoko haya yakafikia kipindi yakasimame na kaweza kujitegemea yenyewe pasipokuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zinajionyesha kipindi hiki. Mheshimiwa Mbunge, kama halmashauri ya jiji la Mwanza, tayari taswira hii uliotuonyesha tumeona tayari tunaanza safari hii ya marekebisho ya miundombinu na vitu vingine ikiwepo utatuzi wa changamoto, na mpaka tutakapokuja kwa mara nyingine tena hatutarudi kwa ajili ya changamoto zile ambazo tumezikuta siku ya leo.
Sasa tunaenda kukamilisha ujenzi wa soko kuu ambalo ni soko mama la Nyamagana. Baada ya hili soko kuwa linaendelea kukamilika, hatutatumia soko moja sote tukatosha. Matamanio yangu ndani ya miaka 5 hii ya sasa tuwe tumejenga masoko mengine bora 9 ambayo yatakuwa na sifa na hadhi nzuri. Moja ya masoko hayo ni soko letu la Mkuyuni. Ziko sababu nyingi. Tumesikiliza changamoto na mahitaji, na ndio maana nikasema tulipofika hapa tukaamua kuzunguka. Tumesikiliza wenye maduka wanaolipa kodi, maduka yao mabati yamechoka, yanavuja. Kwenye mabanda yanayouza mahindi na nafaka hivyo hivyo, mabati yameoza, yanavuja. Huku ndani miundombinu sio rafiki, ikinyesha mvua mama pale anasema leo ningelazimika kutafutiwa mtumbwi. Lakini nimejionea namna ambavyo wafanyabiashara hawako tena kwenye soko, kutoka 200 na kitu mpaka kubaki 40, sio faida wala sio afya kwa halmashauri yetu, kwa sababu ili tufanye vizuri tunahitaji mapato ya ndani mengi pia, na soko hili ni sehemu ya mapato. Mimi nataka niwahakikishie hapa leo hatujaja bure. Mimi kama mbunge ambaye ni mwakilishi sehemu yenu, kila siku nasema ingewezekana sote tukawa tunaenda Dodoma, kwa sababu ule unaitwa ni mkutano wa wananchi, ili tukapeleke malalamiko yetu, lakini mmenituma mimi kuwa sauti yenu. Nataka niwahakikishie tutaendelea na nitaendelea kuwa sauti yenu bora, sio tu bora sauti. Kwa kufanya haya, ndugu mkurugenzi amesema vizuri, tunataka kila mwaka tuwe na bajeti isiyopungua milioni 400 kwa ajili ya kuboresha masoko yetu ya jiji la Mwanza. Na kwa awamu hii ya kwanza, dhamira yetu Mkuyuni, Mheshimiwa Diwani, kama tulivyoongea, iwemo kwenye hatua hizi za kwanza. Walau tuwe na masoko mawili kwa kwanza, Buhongwa kule pamoja na Mkuyuni, halafu tuendelee mbele. Mengine yataendelea polepole kadri tunavyokwenda. Kesho tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea. Na leo tunaboresha soko letu la mjini kati, litakuwa na uwezo wa kuchukua wafanyabiashara ndogo ndogo zaidi ya 1500 wanaouza matunda, mboga mboga na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona tunakokwenda, hatupendi kuendelea kuona biashara zingine zinafanyika maeneo yasiyokuwa rafiki. Kwa mimi niwashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa mawazo yenu. Tutaendelea kuja na hata wataalamu watakapokuja muwape ushirikiano. La mwisho, tumemuomba afisa biashara waendelee kuja kutoa elimu kwenye masoko ya namna mchanganyiko na mkanganyiko wa biashara tulizonazo. Tunaambiwa mtu anayeuza samaki anaombwa leseni ya kuwa na biashara ya samaki, lakini huku anaombwa kitambulisho cha ujasiriamali. Muuza mkaa anauza mkaa, anakata leseni Kwa watu wa misitu, lakini bado anaambiwa akate kitambulisho. Tunataka elimu itolewe, ni mtu gani anastahili kupata kitambulisho, ni mtu gani anastahili kupata leseni, ili sote kwa pamoja kila tunachokikusanya kwenda kwenye mfuko mkuu kituletee tija, ikiwemo kuboresha masoko yetu. Tunaombeni muendelee kutuamini. Safari tulionayo ni ndefu, lakini inahitaji ushirikiano. Mheshimiwa Rais anapigana sana kuhakikisha fedha zinazokusanywa na nyinyi wenyewe kama walipa kodi, japo ni kidogo kwa changamoto kubwa kulingana na hali ya kibiashara, lakini zilete matokeo chanya.